Naitwa Nuru Mangi. Karibu katika stori za mastaa wa Bongo ambapo huwa tunakujuza hapa hapa katika YouTube channel yetu. Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment ili kuendelea kupata stori zote ambazo zinakuwa zinaendelea kutufikia hapa mikononi mwetu. Na leo story kubwa ambayo nipo nayo hapa mikononi mwangu au nipo nayo hapa mezani mwangu ni kuhusiana na Diamond Platnumz pamoja na Wema Sepetu. Imekuwa ni story kubwa sana tangia siku ya jana ambapo Diamond Platnumz aliweza kuposti picha za superwoman wake ambaye siku ya jana ilikuwa ni tarehe 8, siku ya wanawake duniani ambayo siku zote huwa wanaadhimisha kila mwaka March tarehe 8. Lakini pia jana ikatokea kitu cha ajabu ambacho kila mtu akawa amesurprise, yani unajua watu hawakutegemea kama Diamond Platnumz angeweza kufanya kitu kama hicho. Kwa hiyo watu wakaanza kuuliza imekuwaje, mbona hivi na hivi? Kwa hiyo hawa ndio masuperwoman wa Diamond Platnumz, yani katika maisha yake yote ambayo tayari ameshawahi kujihusisha na mahusiano na wanawake wote, lakini hawa ndio kawachagua. Ambao masuperwoman wake ambao aliwaposti pale alikuwepo mama yake pamoja na dada yake Queen Darleen, Esma, lakini pia akawaposti wanawake ambao tayari alishawahi kuwa na mahusiano nao, yani nikimaanisha ambao alishawahi kupata nao watoto, akiwepo Zari the Boss Lady, Hamisa Mobetto pamoja na Tanashadona. Na katika posti hiyo inaonekana mtu wa kwanza kureplay au kupokea ujumbe huo wa Superwoman ambao Diamond Platnumz aliwawish wanawake ambao yeye kwa upande wake anawaona kwake ndio ma superwoman. Wema Sepetu bwana ndo anaonekana ni mwanamke ambaye amerespond kwa haraka zaidi. Ni kitu ambacho sasa hivi ukiingia katika Instagram account za watu kila mtu anazungumzia, hey, imekuwaje? Inamaanisha kwamba Wema Sepetu mpaka leo bado anampenda Diamond Platnumz. Ni kutokana tu na comment ambaye Wema Sepetu aliweza kuiposti pale katika hiyo posti ambayo Diamond Platnumz aliweza kuwa wish ma superwoman wake. Lakini maswali yamezuka mengi sana, eti huenda labda baada ya Tanashadona kuachana na Diamond Platnumz, Diamond Platnumz anaweza akarudiana na Wema Sepetu kwa sababu sio kwa mahaba haya. Ni kitu cha kushangaza na mafans wamebaki midomo wazi. Kwa sababu pia watu wengi walizani labda Diamond Platnumz atawaorozesha labda wakina Penny, Jokate Mwegelo, kwa sababu ni watu ambao inasemekana kwamba walishawahi kuwa katika mahusiano naye. Kwa hiyo lakini yeye alichagua wanawake wake ambao yeye aliwaona kwamba ndio waligusa maisha yake na wanaendelea kugusa maisha yake. Lakini mwanamke ambaye aliweza kurespond na kuikubali ile posti ni Wema Sepetu, ambaye alicomment pale chini ya posti na kuandika kwamba you are always have a special place in my heart and you know I know it. Umeona? Kwa hiyo amemwambia kwamba siku zote umekuwa na nafasi katika moyo wangu na najua unalijua hilo. Na imekuwa ni story kubwa sasa hivi katika mitandao ya kijamii kwamba watu wanauliza kwamba hawa wawili kumbe bado wana connection nzuri, licha ya kuwa kwamba kipindi cha nyuma hapa katika birthday ya Aunty Ezekiel walionekana kama kuchuniana hivi, Wema Sepetu pamoja na Diamond Platnumz. Ni kitu ambacho watu walikuwa wanajiuliza maswali, imekuwaje wakati watu washazoea kwamba Wema Sepetu na Diamond Platnumz wakikutana huwa wanakaa pamoja, wanapiga story nini, makumbatio kama yote, mahag kama yote hivyo. Lakini kwa mwaka jana ilikuwa tofauti kidogo kwa sababu yani walionekana kama wamekaushiana. Wengi wakasema sana labda kwa sababu ya Diamond Platnumz sasa hivi yupo katika mahusiano na mwanamke mwingine na hapendi labda au hajataka kumkera mwanamke ambaye alionekana kwamba anampenda sana na alionekana anamuappreciate kwa kiasi kikubwa. Lakini ndio hivyo sasa, siku ya jana Diamond Platnumz ameamua kuvunja ukimya na kuonesha kwamba mwanamke ambaye ni superwoman wangu au wanawake ambao ni masuperwoman ni pamoja na Wema Sepetu akiwemo Tanasha, Hamisa Mobetto ambaye siku zote watu wamekuwa wakiongea maneno mengi sana kuhusiana yeye na Diamond Platnumz. Mambo yalitokea mengi hapa katikati, lakini mwisho wa siku sasa hivi wamekuwa pamoja na amekuwa ni mmoja ya mwanamke ambaye ni superwoman wa Diamond Platnumz. Lakini ndio hivyo, Wema Sepetu bwana ameamua kuonesha kwamba mimi siwezi nikaficha hisia zangu. Kama mtu kaonesha hisia zake za dhati kwangu, kwa nini mimi nifiche? Kwa nini na mimi si replay na kuonesha kwamba huu ujumbe nimeupokea? Wengi wametoa comments tofauti tofauti, wengi wanasubiria nini ambacho kitaendelea. Huenda Wema Sepetu akarudi Madale, watu wakazidi kushangazwa zaidi, au watu wakabaki kumbe hichi ndio kilichokuwa kinafuata, kwa sababu kama unavyojua bwana, familia ya Diamond Platnumz Bado inamkubali sana Wema Sepetu kwa sababu ni mwanamke ambaye yani hakutakaga mambo mengi sana. Walivyoachana na Diamond ndio ikaisha hiyo. Ikaisha, lakini wanaonekana ni watu ambao bado wanapendana. Na hii comment ndio yamezuka mengi balaa. Basi mimi nahitaji uniambie wewe kama mfuatiliaji au fans wa Diamond Platnumz pamoja na Wema Sepetu, unadhani Wema Sepetu kureplay comment au kureplay ile post ya Diamond Platnumz, kuna nini hapa katikati? Je, kuna uwezekano wa wao wawili kurudiana? Kwa sababu comment tu inaonekana kwamba bado wanapendana, au ndio hivyo tu mahaba yale ya kirafiki nini ilishaisha, mambo mengine yanaendelea. Nahitaji comment yako hapo, na usisahau kusubscribe, kulike pia, ili kuendelea kupata stories zote na info ambazo zinakuwa zinaendelea kutufikia hapa mikononi mwetu. Kwa heri.